Coy Mzungu na yeye taratibu ameanza kuwa mwanafamilia wa Diamond Platnumz, kama vile ambavyo nilikusogezea story ya kumuhusu Alia pia naye kuwa karibu na hii familia, na sasa hivi ndugu wa Diamond Platnumz kuwa ndugu zake, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa tulimuona amemposti yule mtoto wa Esma, na ambapo bila shaka kama Diamond Platnumz anamuita uncle, basi yeye pia ni anti yake, kwa aliweza kumposti na kumuishi birthday. Unaona kabisa namna ambavyo tayari ameshaanza ushirikiano na hiyo familia kama ndugu, ama ndo hivyo unajua bana, ukipendwa kule, ukipenda boga unaambiwa penda na ua lake, kwa maana kwamba wale ndugu wa mwenzako basi wanakuwa ndugu zako pia, na ndivyo ilivyo kwa huyu Coy Mzungu. Namzungumzia yule ambaye kumekuwa na story nyingi sana juu yake kwamba yuko kwenye mahusiano na Esma Platnumz sasa hivi, na sio kwamba ni vitu vya kuhisiwa, bali Esma Platnumz mwenyewe ameshindwa kabisa kuficha. Kuna siku, kuna kama mara mbili hivi waliweza kujiposti. Kuna siku ile ambayo alikuwa amesafiri Coy, alivyorudi bana akawa anasema alimisi, lakini alikuwa anatarajia, anasema light kama angekuwa Ulaya basi angeletewa zawadi kama za Zuchu, lakini kwa kuwa alikuwa hapo tu amemletea zawadi za dagaa nini, afu alikuwa amelala kifuani kwake. Tukaona ile video nyingine pia Esma Platnumz na Coy walivyokuwa wanaimba ile wimbo wa Mtasubiri, na unaona kabisa ni watu ambao wanaonyeshana juisi, yani ni mapozi ya kimahaba kabisa, uweze hata ukauliza kwamba hawa ni wapenzi ama sio wapenzi. Sasa ndicho ambacho kimetokea kwa Coy Mzungu. Of course birthday ya huyu mtoto wa Esma Platnumz wa pili, huyu mtoto wa Petit Taraji, ilikuwa siku za hivi karibuni. Sasa licha ya kwamba amechelewa Coy Mzungu, lakini akaona ngoja ni muishi mtoto wangu birthday, jambo ambalo watu wengi sana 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 wamelichukulia kama kuona kwamba ni mtu ambaye tayari ameshaingia uwanafamilia. Na hapo unamuona hata Taraji mwenyewe tayari ameshamzoea na hatujui ametambulishwa nani, kama anko ama ni vipi. Huku wengine wakimwambia Esma, yani huyo mtoto mpaka atakapofika form 4 basi tayari ameshatambulishwa baba kibao, kwa sababu tayari wameshapita wengi hapo. Tuna hakika kipindi ambacho umeachana na Petit Imani, kuna msizo alikuja hapo, na kwenye ile ndoa hawa watoto uliwashonesha kabisa sare, sijajua walikuwa wanamuita baba ama anko. Leo hii kuna huyo Coy ambaye tu tumemfahamu hapo kati, hatujui kwamba umetoka na watu wa aina gani. Je, hawa watoto wanakuwa wanakuchukuliaje? Huku wengine wakisema badala umpeleke kwa baba yake unamtambulisha tambulisha tu kwa watu wengine ambao pengine wapo tu hapo kwa ajili ya jina lako ama kwa ajili ya pesa zako, hawana ama pesa zenu, kwa sababu ni ukoo ama ni familia ambayo ina pesa, pengine hawana hata malengo na wewe na kadhalika. Sasa alichokifanya Coy Mzungu ni ameweka video fulani ambayo yuko yeye pamoja na huyu mtoto Taraji ambaye ndiye chozi la kila siku lake Petit, huku akilia akilalamika kweli kweli kwamba anakosa sei, yani amekuwa kabisa kwamba yani hana cha kusema zaidi ya kumwachia tu Mungu, kwa sababu amefanya kila jitihada, lakini kumuona mtoto wake kwa mara nyingine tena imekuwa kama ni mtihani. Esma Platnumz amegoma kabisa. Alichokifanya Coy, ameandika her birthday princess, you such sweet kid, may God bless you with his unforgettable blessings, best friends code, akamtagi Esma Platnumz. Yani hivyo ndivyo ambavyo alimuishi huyu Taraji, akamwambia happy birthday you such a sweet kid, yani ni mtoto mzuri, lakini akamwombea Mwenyezi Mungu baraka zake endelee kukua vizuri nini. Kwenye upande wa comment sasa hapa kuna comment chache tu, kwa sababu sio kwamba posti zake zinakuwa na comment kibao, kwa sababu bado yupo mdogo mdogo. Yaani ni mtu ambaye kwa kipindi hiki kwa kuwa anazungumziwa sana ama tayari ameshafika kwenye familia ya Diamond Platnumz, basi tarajie kwamba atapata fame sana. Yaani baadaye huko kwenye posti kama hizi akiwa anamposti huyu mtoto ama akiposti wanafamilia wa Diamond, basi bila shaka comment hazitakuwa 48 kama hivi ambavyo nazisoma sasa hivi. Moja kwa moja nakutana na comment ya Esma hapa kwa Coy. Sasa huyu ni baba wa kambo huyu sasa wa Taraji, ama ndiye boyfriend mpya sasa wake Esma Platnumz, anakwambia Watahia. Yeye ni Taraji, baby Taraji.
Wa kuacha naitwa hivyo. Yule wa kwanza anaitwa Tahia. Jamani mnisamee tu nikikosea majina maana yanachanganya. Sasa Esma Platnumz alimjibu Coy akamwambia amen best friends, wenyewe wanaitana best friend. Urafiki huo kwio jamani, hakunaga urafiki wa kike na wa kiume wenyewe wanasema. Yani hakunaga urafiki wa kike. Yani hakunaga urafiki wa kweli kati ya mtoto wa kiume na wa kike. Hata kama watakuwa ni marafiki, lakini yapo mambo fulani hivi ya lazima tu yatokee, hata kama sio serious, lakini kuna vitu fulani lazima vitokee. Kwa hiyo Esma amemshukuru hapo kwa kumposti mtoto wake na kumuishi mtoto wao tuseme. Wengi wakacomment hapo. Huyu anasema hili neno la best friend linanipa raha mimi. Mwingine alicomment akasema baba bora wa mwaka. Yani kwa upande wake amecomment amesema kwamba baba bora wa mwaka ndiye huyo anaitwa nani huyo, Coy Mzungu. Mwingine alikuja hapa akasema mtu na babake, yani tayari wameshajua kabisa kwamba sasa hivi Esma yupo kwenye mahusiano na Coy, kwa maana kwamba watoto wa Esma watakuwa ni watoto wa Coy pia. Kwa ndo maana wanasema mtu na babake. Huyu anasema najua jirani atakuwa anahangaika saizi. Jirani nani huyo, ni Petit ama ni nani? Huyu alicheka. Mwingine alicomment akasema Petit anajisonya huko. Yaani kwamba anajisonya kumuona mwanaume mwingine kabisa ndiye amepewa fursa hiyo ya kuwa karibu na mtoto wake, yeye kule maskini ya Mungu, yani bado kweli kweli anashindwa hata afanye nini. Huyu alicomment hapa akasema kwamba huyu mtoto kila mwaka anashuhudia pigo jipya la mama yake, mpaka afike form 4 atajinyakulia na yeye humo humo kama pau. Yani kwa maana kwamba kila mwaka anashuhudia ama anatambulishwa wanaume wapya ama anatambulishwa maboyfriend wapya. Hawezi mzazi akamtambulisha kwamba huyu ndiye mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano sasa hivi. Jamani, hawezi, ila tutasikia huyu anko wako, au huyu babako, imeisha hiyo. Kwa mtoto kama yule Tahia binti wa form 1 anaelewa, lakini huyu Taraji kama mtundu atakuwa anaelewa, kwa sababu unajua watoto siku hizi wanasema ni mtoto, kumbe akili imeshakomana, anajua kuliko wewe. Huyu anasema vichaa wamekutana. Mwingine alicomment akasema kwamba Coy you are so handsome, mtuletee katoto na Esma. Kwa hiyo huyu naye anawishi kwamba Esma Platnumz na Coy waweze kuzaa mtoto. Je, ni kweli jamani Esma anaweza kazaa na Coy? Yaani inaweza ikatokea. Huyu hapa anasema Coy umekuwa kweli mzungu leo. Huyu anasema mtoto mnaye kwa kweli, akili hizo sio poa. Mwingine akasema Rasta roho inamuuma kinoma. Yani Rasta kwa maana kwamba yule kule Petit anavyoona hivyo kwamba mtoto wake yupo huku anakuwa anajisikia vibaya. Yeye anasema unalea mtoto wa mwanaume mwenzio. Anamwambia Coy kwamba unalea mtoto wa mwanaume mwenzio, kwa maana kwamba mwanaume mwenyewe ndo yule kule Petit ambaye amekatazwa kabisa kumuona huyu mtoto, na ilimekuwa ni ombi lake la muda mrefu. Mtazamo wako ni vipi kwa namna ambavyo unaona hawa watoto wa Esma kila mara kwa mara kubadilishiwa ama kutambulishwa baba wengine? Na ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz siku ile alisema kwamba hakuna kitu ambacho kinamuumiza kama hiko pale kuona watoto wanatambulishwa watu wengine, hasa kipindi kile ambacho alikuwa hayuko sawa na Zari. Na kipindi kile kweli Zari ndo alikuwa anakomoa, anakomesha kweli kule, mara leo King Bae, mara leo Cedric, mara leo sijui nani. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond alikuwa anapata wakati mgumu, na hapo alikuwa hana mawasiliano mazuri, alikuwa hawezi kuwaona watoto wake, afu ndio hivyo anakuta watoto wake wamepakatwa na wanaume wengine, ama unakuta wanatolewa out, wako beach, wako huko wanakula na wanaume wengine na wanawaita wale anko, kwa kilikuwa kinamuumiza. Sasa leo hii kipo kwa Petit, anavyomuona Coy yupo na mtoto wake, alafu yeye hana maelewano mazuri na mama wa mtoto wake, hawezi hata kumuona mwanae takriban mwaka. Na ndio hivyo, macho mwenye macho ambiwi ona, kwa kuwa yupo huko mtandaoni, na maana hivyo vitu anakutana navyo. Sasa just imagine, jaribu kuvua kiatu cha Petit Imani anavyoona hivi. Lakini je, vipi future ama maisha ya huyu mtoto, ukuaji wake, mama unavyo act kiasi hiko, kwa maana kwamba mtoto kumbadilishia badilishia ama kumtambulisha watu wengi. Of course ni ndo hivyo imeshakuwa, yani hauwezi ukazuia, kwa sababu mtu mwingine hawezagi kukaa peke yake. Ndio maana watu wengine hawatakagi kabisa kuwakutanisha watoto wao na watu ambao wanadate nao. Yaani bora hata tukutane huko, lakini ni watoto wangu wasikujue kabisa. Lakini wengine ndio hivyo, wanapenda mtu uwe mwanafamilia, ndio hivyo sasa. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.